Ile tunaambiangwa ukienda Saudi kuna mashetani, I swear zako zimepita. Or you are bipolar, you have a mental issue ambayo bado hatujajua ni gani, ama kuna ingine inaitangwa maladaptive daydreaming. Is that the correct spelling? Kuna ingine ile you just talk to talk. Hata unaweza keti hivi kwa nyumba unaanza kujiongelesha because do you ever think of the consequences of what you say?
So guys, acheni nimesema ni vizuri pia mimi niongelelee hii kitu. Wenye huwa mna support Senje mumwambie ukweli. Juu I remember Senje akitusi Mulamwah sana. Akitusi anaitwa aje Mami wa France. Alikuwa anaitwa Mami wa France ama akimwambia ni tasa. Ametusitusi watu. Aya, akakuja tena akawadanganya kuhusu ile story ya Nduta akiwaambia Lilian Waimal Solution na huyo Rish Kamunge ndio walimpeleka Vietnam. Of which she was not sure about it. So guys, acheni niwaambie. Senje anaweza fika Kenya awekelewe makesi na hao watu na nyinyi hamumwambii ukweli. Juu what I know, hata kaa huko Saudi ati the rest of her life, maybe atawahi kuja Kenya, but akikuja Kenya, will it be possible for her? Like, juu kama hao watu wamemweke, unajua watu wanafanyanga vitu zao na mtu ananyamaza tu, na watu wako na pesa. Senje hana pesa. I don't think kama atawezana na makesi. Tuseme tu mtu kama Mami France, juu hiyo ni cyberbullying yenye alikuwa anafanyia watu na ni defamation. Eh? Mami wa France amue awekelee Senje kesi. Aya, Mulamwah amue awekelee Senje kesi. Akina Karosoni na Ruth K waamue wawekelee nani Senje kesi. Mtamtetea? Aya, nyinyi endeleeni tu na kumwambia ati you are there to support her, akiita watu tasa, mko hapo mkimsupport. That is not good. Eh? Mtu anakuanga na sababu zake kwa nini hajazaa. Maybe hata ni mipango za Mungu, na wewe unaenda hapo unaanza kumchekelea, ama maybe ako na sababu zake zenye hawezi eleza watu. So guys, ambieni Senje akuwe mpole. Otherwise kitamramba. Aya.
Kuna watu watakuachilia, sio kama mimi, sijua mimi sitakuachilia. I remember you talking saying, oh, it is Rish ndiye alipeleka Nduta. Nduta I've never seen, I have never heard. But it's okay, you utakuja kuexplainia DCI. Si unafikiri utaishi Gulf? Let us talk about the Mangis. I know the Mangis personally. Why would you attack a woman for not having a child? Number one, who told you getting children is for everybody? Wewe sababu umeshindwa na wako, umeacha sijui wapi, umewatupanisha ukaenda kufanya kazi Saudi. That is how you expect us to raise our children? Hell no. No. Wewe umeacha wako huku wakikaa venye wanataka, ukaenda Saudi upatange mshahara ya 30,000 and you're insulting someone who is making a lot of money. Mangis have been my brand ambassador, and let me tell you something, they were not getting something below 200,000. Not even, they were not even getting below 300,000 a month. And you're trying to bring such a person down?
By the way guys, it is not good. Sio vizuri wewe kuwa sababu ya mtu mwingine kushinda akilia, ati mtu analia juu yako, unamtajataja, unamwambia maneno machafu machafu. Let us try to be cautious, man.
Why would you shame a woman for not having a child? Have you seen the pain in that girl's eyes? Nilikuwa naangalia interview fulani and she was talking of a pseudo account that has been insulting her, kumwambia yeye ni tasa. Are you bipolar? Shida ni gani? Because I now believe you're not even safe kukaanisha na wanadamu. Unafanya kazi aje? Are you okay mentally? Is something not, kuna kitu ambayo haiendi poa?
By the way, Team Strong, kujeni hapa tuongee tu vizuri, tuongee kama watu wazima. Si eti tunachukia Senje, but lazima aambiwe ukweli for real. Like for real guys. Senje hatakaa Gulf nini milele. Na ujua akifika Kenya kama kuna makesi yameekelewa, obvious atatafutwa na ataekwa ndani. You guys, will you fight for her? By the way, tukue serious. Mi nataka tukue serious for once. Alafu Senje amekaa sana Gulf. Does it mean I don't know whether Senje it's okay? Is she okay ama there is something I don't know.
Utawasha aje hivi? Record. We bwana ya right now I'm doing psychology. I'll tell you. Ukweli, ukweli, ukweli. All you're trying to do is to be relevant. And the only way you're trying to be relevant and the only way you're trying to give out your pain is by bringing other people down. We mwenyewe ujiconsole, ujiambie uko sawa. Those are well-off people. At the right time, God will give them children. Children are not a competition. Hata bwana akienda azae nje, it is not for you to say it. Please. If there is any therapy school or any therapy hospital in Saudi, mimi nitakulipia bure.
And again guys, nimekumbuka pia ile ya anaitangwa aje Esther, huyu Esther wa Angel, bibi ya Guardian Angel. Nimesahau na jina yake, ni Mkamba mwenzetu but nimesahau. Senje amekuwa akichamba huyo mwanamke. Eh? Na huyo mwanamke anakuanga tu amenyamaza. Eh? Ndio maana nawaambia saa zingine huwezi jua kwa nini umetusi mtu na amenyamaza hata hajaongea. Eh? Ameona tu vile unamtusi lakini hajaongea. Mtu kama huyo bibi ya Guardian Angel, hata kama alienda kuzaa nje, hiyo haituhusu, haituhusu. Let us be concerned about our businesses and not someone businesses. Mimi kama The Ivano, saa zingine naangalianga tu hivi nasema, guy, mbona hivi? You don't have any, like, you are not God ati ukuja hapa uanze kusema oh wajazaa sijui nini ni tasa. It is not like, no, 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 no. I think that is not supposed to be aish.
Because you are not okay. Huyuko sawa. Ile totally huyuko sawa. Na sisemi uende therapy sababu ni mwenda wazimu. I'm just saying, sio lazima ukuwe mwenda wazimu ndio niseme akili yako iko sawa. You're not just okay. I listened to that video, alafu sijui mbona wakati nime watch tu video yako ndio hiyo video ya huyo msichana akiongelelea hiyo story imekuja. And the pain in her eyes. What do you gain? Heri yangu ulikiekanga YouTube ukakula hizo mashilingi. You made the whole world no, I'm the worst person. Ukaitishwa evidence, hukuwa na anything. Sasa imagine ukikuja ulande airport uchukuliwe uende uanze kuambiwa kuja na wakili wako kufanya hivi. Mtu kama huyo akakusue, ama you think because you are abroad you can't be sued? Why do you think so? Senje, you are not okay. I'll tell you, to be honest, the way you are talking, even are you normal? Mbona tunakaribia kioo? We can hear you. Ongea vizuri bila kuvuta maneno, without mockery. Just say it out. Bwana ya huyu amezana huyu, just say it out. Unafikiria Mungu hawezi ua hao wako? Na hata ukose kupewa ruhusa urudi hapa Saudi tuwazike
Guys, kama huku watch hiyo video ya huyo dem akilia, eh? The pain in her eyes, in her face, it tells it all. Kama huku watch hiyo video, I urge you to go and watch the video. Manzi pia wewe utalia. Like, hakuna mtu ako na uwezo wa kuita mtu tasa. Hata ukiona mtu azai, nyamaza. You don't know the reason as to why. Kai.
ukiwa huko bado.
Now guys, allow me to read some comments for you. Tuone kama tumeongea vibaya. Tuone vile Wakenya ambao wako Gulf vile wanasema. Are they siding with Rish Kamunge? Are they siding with Senje wa Gulf? Let me just read some comments for you. Okay, huyu anasema ni mimi tu sipendi huyo Senje ama tuko wengi. She's standing shame. She's standing shame herself, and by the way, Senje needs to be stopped. Self-esteem ya wengine haitaenda chini juu ya fala ako Gulf. Mungu wa Mami France alimwaibisha, saa hii hana la kusema. She started with Mami France, now is Mangi's family. She needs to stop. This is too much. Uwezi ambia Senje ukweli alafu mi nikunyime like. Team Saudi gonga like tukisonga. Okay, can I be your brand ambassador? Achana na Senje. Let her do what makes her happy. Aya, kuja, she's always happy when a woman, oh, sorry, Senje, she's always happy when a woman is down. Finally, mtu amesema ukweli, that woman akuagi sawa. That woman siku moja kitamgeuka hiyo mdomo yake, wacha tu. Thanks Rish for speaking this with a lot of maturity. For sure that Senje thing needs a psychiatrist review. Wanawake wako na wivu juu ya wengine. Aliongelelea Mami France, mami akapata watoto akaona aibu. Sahii ameanza mangiza. Yeye ubamba tu mafala. Huyo mama ubamba tu mafala, cause why is she very happy about other people's problem? And getting children is not an achievement. Rish, I think Senje ni mgonjwa wa akili, she's a sadist. Wait, the SDA Mangis family. God no. Why them such a peaceful and a quiet couple? Is Senje God? Who is she? May God judge her. Sisi kama fans wa the Mangis, Senje apologize ama tutembelee akaunti yako. Mami France ako na mtoto sahi, Senje akifika Kenya yeye kwisha. For once, I totally agree with you. I think Senje is going through something because only a witch will celebrate his fellow women downfall. Goja sasa wale supporters wake hawananga akili wafike na hii, wafikiwe na hii. Senje kuja hapa jinga hii, umefikiwa leo Nogwe ndio uache moshene. I also wonder finding pleasure in hurting people who have done you no wrong. These are ones that bully people, pushing them to suicide. Hata mimi sikufurahia vile aliongea, vile alianza ati we. Senje uko na wakili? Babes, it's a good you keep quiet and fight for your battles in silence. Well said, words of wisdom, love you. Kwani wewe hujui huku watu wanaongeanga peke yao? Senje is just something else. In fact, just ignore her. Kumbe kuna watu watatoka kwa mateso ya Mwarabu wakifika Kenya badala wafurahie na watoto wao waende wakafungwe. Mungu nifundishe kunyamaza. Alianza na Mami France, Mungu akamwaibisha. Saa hii tena amefika huku, ajiite mkutano, ajiulize vitu huwa anaongea kama zina make sense. Kunyamaza na kufikiria ni poa sana, Kamunge teach someone lesson. Well, this is hurting the monkeys. May the good Lord intervene on your behalf. Mtu wa kutusi mtu kwamba ni tasa ni mtu mjinga sana, na kupata watoto sio must, please. Sorry for the monkeys. Wanawake kama tumefika hapa Senje ako too much walai. Vitu zingine afikirie before aongee. In fact ni mwanamke. Senje thinks that being in Gulf is an achievement. Hapa kwa Mangiza ameenda too far. I hate this African mentality that once married you must have kids. Senje ni ghasia.
Waiting for comeback Senje wa Gulf. This game of women attacking each other is a no-go zone. Acha wamama wapambane tu. I hate that Senje. Her work is shaming other women. Na makizungu zake za takataka. Wacha kwanza nitafute video nisikie, siwezi amini Rish Kamunge. Sijawahi penda huyo mwanamke. Vile namchukia huyo mwanamke Senje. Kazi ni kuporomokwa tu. But hapo Senje alikosea. You don't bring your fellow women down. You have spoken my mind. That idiot is boring. Jameni, Senje ni kuzo wangu, alizaliwa akiwa na miezi 3, kumaanisha hata akili haikuwa ime develop kwa kichwa. So nawaomba mumuelewe. I think huongelelea watu juu anaachwa hayuko Kenya juu Maybe she gets less than 30,000. Mshenzi sana. I know them personally, they are my neighbors. Ni vile wanapenda walai. Mangis, you are blessed already and God time is the best. Na ni Kemboi namuhurumia. Ni kuzeeka atoke Saudi akalewa jukuu shushu mshenzi. But huyo mwanamke huwa na verbal diarrhea. Anapenda kuonea Mulamwah sana. Kwanza hiyo ya Mangis iliniuma sana. You don't need to give her platform of reply. She's attention seeker. I swear I felt so bad how she talked about the Mangis. Mtoto au watoto ni baraka kutoka kwa Mungu, na mtu akitusi mwenzake kuhusu tasa, kifo, magonjwa, hizo mtu huwa ajitakii. Senje lacks knowledge and wisdom, ndio maana anaporomoka bila kufikiria. Senje's video is actually very sensitive. She needs to apologize to the Mangis. Kwanza Senje yuko kwa contract, yeye ni Kemboi, si huyu kumtetea ni ngumu, awache ujinga. Deal with her. Depression is real, amekaa huko sana, no vacation, I think she's not okay. Forgive her, life ya Gulf haki sio rahisi. Haungeuliza is that the correct spelling? Finally, anaumiza watu roho. Having a child is never an achievement. Mtu asiwahi niita tasa kaa sitaki kupata mtoto. Kama si mchawi basi ataenda uchawi, juu hizo tabia zake zinasinya. Anaboo huyu mumama, imagine hata kama ni ukweli, mbona aanike mwanamke mwenzake mjinga? Inafaa aekwe ndani ndio ajifunze adabu. We Senje ni wazimu, yani huwa ashtuki. Walitusi Mami France azai Mungu ni nani? Huyo mama na hizo pua zake zinakaa punda inacheka. Tuna report hiyo akaunti yake. She insulted Mami France the same. Senje akuangi sawa. She trolled Mami France. Uchungu huyo demu anapitia walai, my sisters walipitia hii uchungu. But let me tell you Maina, God akiamua kumwaibisha maadui watabaki wakishangaa. Haki adui wa mwanamke ni mwanamke. It was not good. Mtoto Nyege. Mbona unasema ukweli? Senje ndiye anatupea habari ya Kenya, Saudi, Oman. Mbona mbona mbona? Exactly, huyo mwanamke Senje ako na mental illness. Enda hiyo Gulf, rudisha yeye Kenya. Simpendi huyo nyanya, mimi ako na ujinga na ni mama mzee. Miss Mangi of all people, she's not even of a class. Huyo Senje ni wazimu wa akili na hiyo mdomo ya takataka. Well, for once I support you. This was too low for her. Hapa nayo ameoverdo. I felt when I imagine my big sister is married for 8 years, no child. Imagine angekuwa kwa limelight. May God forgive her. Hii nayo imefanya nikupende for saying the truth. Mwambie hata mimi haikunifurahisha. Please forgive her, hajui chenye anasema. Aki Rish, ebu muulize, I think ni dry spell inamsumbua, ananga brains.
Huyo kitamramba soon. Imagine ni tabia yake. Alikuwa anaita Mami France tasa, sasa hii sijui atasema nini. Aki mi hukuwa namchukia huyu mama. Aki na vile napenda the Mangis, aki huyu mama. We, umeamua kuambia huyo chizi the bitter truth. Sasa gojea akuje na hiyo ujinga yake hapa. Mungu anaweza pea mtu watoto watano na awachukue wote siku moja. Hapo Rish umeongea ukweli, it's painful indeed. Alafu kuna wanawake wako hapa wanacheka. Huyo mwanamke anabo na sio yeye peke yake. Kuna Mkisii tena wanaingilia watu vibaya sana na hawana evidence, alafu wote ni makemboi. Alafu walichukua hatua wataanza kusema wanajiita Wakristo. She's okay, ni kiki tu. Let's remember that marriage is complete with or without kids. Ati the Mangis my favorite, God is in control. Okay, Senje has a problem. Alafu pia kuna wewe wa kuonea watu huruma na wengine uliwakula pesa kifisi. Huku waonea huruma nyote mko sawa. Ai Frida umemalizana na Rish kabisa. Enyewe ni ukweli. Ai. Huyu hata akifika Kenya ashikwe maisha sel, sioni ubaya. Kondoo sana hata hana akili kabisa. She needs to apologize to the family. Huyu anakuanga wazimu bila akili. Huyu anaporomoka kutafuta views. Museveni wa Gulf, kimama kijinga, kazi ni kuongelelea watu na mandoa na watoto shindwe. Senje ni mchawi, ni wivu inamsumbua. Ati Senje wa Gulf alipata wazimu kama yeye huku. Senje udhani hata waitoka Gulf. I'm just praying achukuliwe hatua iwe funzo akitoka Gulf akujiwe airport. Huyo inafaa apelekwe tu game park to attract tourist. Simba zimkule huko sharing yake. So guys, what do you think about Senje? Eh? Kindly let me know. You make me believe the Bible more. What is done in the darkness wanalipangwa 30K. Hata aliambia Mami France eti ni tasa, leo ameingililia the Mangis. Ebu muulize sijui nini mbaya na yeye. That woman is depressed with her life. She's only projecting her frustration on people. For real, she's not okay. Yaani mushene ya Kenya anajua akiwa Gulf. Nowadays, women are the one attacking themselves. They think getting a kid is a must wish I learned before singepata mapema. Guys, thank you so much for watching unto this far. Kindly mwache pia comments hapo chini.